Na kikubwa kwa sababu ya matukio ya ulawiti yanaongezeka, basi tunajitahidi sana kuongea na watoto wetu wa kiume, maanake sasa swala la ubakaji naona tumemewa watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume tunaongea nao jinsi ya kujiepusha, kwamba wapi aseme, akifanyiwa, akiona kuna dalili ya kiashiria anataka kulawitiwa, tokea mwanzo kwamba kulawiti ni nini, ni aina gani ya ukatili, lakini vile vile na madhara yake na vipi anaweza kujiepusha. Kwa hiyo tumeweza kuwatembelea shule nyingi sana, hasa watoto wa shule ya msingi, manake wao ndo sana ni wadogo, kwa hiyo wanahitaji uangalizi. Lakini lingine, jukumu lingine kwa maana dawati la jinsia na watoto, sisi ndo wa kwanza kwa binti au mnusurika anapokuja polisi kwa mara ya kwanza, kabla ya kufungua kesi au upelelezi kwa maana kesi haijafunguliwa na upelelezi ukaendelea, sisi ndo tumekuwa wa kwanza kumpokea mnusurika, kwa sababu ukiangalia pale kaunta ya polisi na majengo ya dawati yamewekwa hasa kuangalia usalama wa mhanga, kwa sababu anapokuja kaunta kwa vyote hawezi kuelezea kinagaubaga nini kimemsibu, mfano binti amebakwa au mtoto wa kiume amelawitiwa. Kwa hiyo dawati lipo na vile vile tumekuwa watu wa karibu tukifuatilia kesi, mfano kwa afande mkuu wa upelelezi, kwa OCD mpaka mahakamani kwa kushirikiana na ofisi ya ustawi na mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa tumekuwa tukisaidia kwa namna hiyo. Lakini jukumu lingine kama nilivyotaka kusema ni kufuatilia zaidi, lakini kwa mzazi ambaye sasa dawati lipo wazi, inawezekana labda mpelelezi afuatilie kwa ukaribu kesi yako. Dawati lipo wazi, ofisi ya ustawi ipo wazi, tutakusapoti. Lakini pia kubwa nilosema ni kuzuia. Mimi nawaombe wazazi, bado changamoto ipo kubwa sana. Kuna watoto wetu wa kiume wale wakubwa wamekuwa wakifanyiwa matendo haya majumbani, mitaani, wamekuwa wakifika mashuleni na kujaribisha kwa wenzao. Hayo matukio yapo yanaendelea. Niwaombe wazazi tuwe makini sana na watoto wetu kwa kushirikiana na walimu. Bado matukio ya ulawiti yapo jamani, yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tuwe makini, walimu wetu, wazazi kwa ujumla. Manake hata mashuleni pia tumekuwa tukiwaambia haya masuala bado yanaendelea. Inawezekana mtoto wa kiume kabisa anafanyiwa ulawiti, yeye cha kufanya anaenda kujaribu kwa wenzie, na yapo ambao tumeona hata kwenye vyombo vya habari na mitandao mingine. Lakini pia ubakaji bado upo. Ni washauri, tumekuwa namba 2 kitaifa kwa mkoa wetu wa Manyara kwa ubakaji. Sisi ni ya pili kitaifa. Kwa hiyo pia ubakaji upo na unaendelea. Niwaombe tu wazazi na walezi tutoe ushirikiano kwa kushirikiana na watoto. Unapokuja kufungua kesi, fuatilia kuanzia ngazi ya polisi mpaka mahakamani. Na usisite, kwa sababu bado kesi zipo lakini ushahidi unakuwa hamna.
Letu ni chache tu. Tumewasikia watu wa dawati wamezungumza sana kuhusiana na suala la ukatili kwa watoto wa kike na wa kiume. Mimi nitaenda tu direct kwenye sheria. Ukibaka una miaka 30 au maisha. Ukilawiti una maisha jela. Sheria ni msumeno, iko straight forward. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuna wajibu mkubwa sana wa kuwalinda watoto wetu, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yaliyo salama, lakini tusisahau kuwafundisha watoto kule majumbani. Hii nimekutana nayo sana pale tunapokuwa kazini. Kuna watoto wanatendewa vitendo vya ukatili ni kwa sababu tu hawana ufahamu au ile elimu ya kupewa na wazazi nyumbani ya kwamba ukiona mtu anakushika, akikushika baadhi ya sehemu, unatakiwa useme kwa madam au saa au umwambie mtu mzima ya kwamba fulani kanishika sehemu fulani. Ni vizuri sana tukiwafundisha watoto vitu kama hivyo, kwa sababu vinawasaidia sana. Sawa jamani wazazi, zaidi tu tujue ya kwamba mahakama kama mahakama ya Tanzania ipo kwa ajili ya kuwalinda watoto, na sio watoto tu, ni watu wote. Lakini sheria kwa upande wa watoto sasa hivi imekuwa very strict, na siku si nyingi bado iko kwenye mchakato, ni kwamba yeyote atakayeshtakiwa kwa kesi ya kubaka hatakuwa na dhamana. Kwa hiyo ni moja kati ya mashtaka ambayo hayatakuwa na dhamana kama zilivyo kesi za mauaji, ujambazi wa kutumia silaha. Kwa hiyo hata kesi ya kubaka, yani kitendo cha kutuhumiwa tu, Kinatosha kukuweka mahabusu miaka miwili mitatu wakati unasubiria kesi yako iendelee kusikilizwa. Kwa hiyo jamani, tuwalinde sana watoto. Sheria ni msumeno, kuna miaka 30 na miaka 50.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.